Of that road to The Hague in the North Rift. President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto say they are ready to face the International Criminal Court and defend themselves. The two officiated the homecoming ceremony for Senator Kipchumba Murkomen in Iten town. That's 2 days before the deputy president begins his trials at the ICC on Tuesday next week.
Now we are going to take the ICC matter to the Pan-African Parliament. Tuko na bunge la Afrika huko South Africa na tuko na wajumbe kutoka bunge la Kenya. Tukifungua next week, tunataka wajumbe wetu wapeleke mswada kama ile yangu huko, ili bara kuu la Afrika lipate uhuru kutoka ICC. Ya pili, ninyi watu wa Bonde la Ufa na mimi tuko na uhusiano, si mnajua? Si mimi ni Arap Duale. Kiongozi hapa ni nani? Kiongozi hapa si ni William Ruto? Ameshikana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nasikia nyinyi mko na network ingine. Iko network ingine?
Maneno ya Hague, sisi Tuesday kama Senate tutakutana, tutafanya motion nyingine haijawahi fanywa kwa Kenya. Haitafanana na ile ya Duale, nyingine. Na tutachora vile tutaenda kumwambia president wa ICC vizuri. Alafu baada ya hiyo mimi tukiongozwa na Kindiki na wengine tutapeleka hiyo karatasi tupelekee president wa ICC. Na hiyo ndio itakuwa position ya Senate na ya watu ya Kenya kwa mambo ya ICC.
Tunaamini Mungu aliye hai atahakikisha ya kwamba waongo wote watapata aibu na Mungu na ukweli tutafaulu. Mi naamini hivyo, na mimi najua ndani yenu mumetuombea na mumetutoa mbali. Tulichaguliwa wakati watu wengi hawakuamini watu ambao wameshtakiwa wanaweza kuchaguliwa, si ni kweli? Na kwa vile Mungu alitenda haya miujiza, naamini ya kwamba hata katika mambo hii ilibaki kidogo kidogo, Mungu atafanya miujiza na tutarudi nyumbani na Kenya hii tutasukuma mbele.
Lakini kuna wengine ambao wanafikiria ya kwamba wako na amani zaidi kushinda ile sisi kama Wakenya tunaweza kujiletea. Mimi nawaambia hivi, wasifikirie ya kwamba tunaogopa. Tunajua ya kwamba sisi hatuna hatia, hatuna lawama. Tutajitetea na ukweli utajitokeza na aibu itakuwa kwao, na Wakenya ndio watashinda tukienda mbele. Yangu ni kuwauliza, msiwekwe hofu na mtu yeyote. Msiambiwe ya kwamba oh, sasa watu wanaenda kule, serikali itaendelea. Hakuna serikali ambayo inaanguka hapa. Kama walikuwa wanafikiria hii ndio kadi ile walikuwa wameficha, ati sasa ndio wapate nafasi yao ya kuzunguka huko wakidanganya watu na mareferendum sijui na nini, sahau, kazi itaendelea. Serikali iko imara. Tunaelewana? Serikali iko imara. Complete Kenyan government ikiongozwa na mimi na ndugu yangu Mheshimiwa Ruto, wafanye vile watafanya. Na nyinyi magovernors na masenators ambao mnaendelea kuchochea, kama sio sisi na serikali ya Jubilee mungekuwa na hiyo viti ambaye sasa mnaipigia maneno. Msitusumbue bana. Wacha tufanye kazi au namna gani? Wacha tufanye kazi. Gojea, tulia. Tulia, tulia. Tafadhali tulia. Hey, msione kunyamaza ni kuogopa. Hapana. Kama ni mambo ya haki, njoo tuseme. Njoo tukae, njoo tujadiliane. Sio kuzunguka. Hata ile pesa ambayo mko nayo mumeitumia.